Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba nyote mpo salama na neema ya Kristo iko nanyi popote pale mlipo. Nimekuja na title ambayo inasema ya kwamba faida na madhara ya kutembea na Mungu kwa wakati mrefu. Narudia tena, title inasema faida na madhara ya kutembea na Mungu kwa muda mrefu. Na nitataka kupitia title hii uweze kuelewa jambo moja, ya kwamba kila kitu ambacho unafanya chini ya hili jua kuna side effect yake. Kuna upande ambapo una madhara, na madhara hayo yanaweza yakaleta athara kwenye maisha ya watu wanaokuzunguka. Na leo nimekuja na title hii kwa sababu watumishi wengi wanahalalisha kupotea na kukosea eti kwa sababu wao ni watumishi wa muda mrefu, eti kwa sababu wao ni watumishi ambao walianza kutembea na Mungu tangu zamani. Na Paulo amesema ya kwamba ingenifaa kufa nikakae zangu pamoja na Kristo, bali yawafaa ninyi sana mimi nikiwepo pamoja nanyi. Nikiwa na maana kwamba kama mtumishi akiendelea kuishi bado ni fahari na faida ya watu wa Mungu, kwa sababu wataendelea kufaidika kupitia mtumishi huyo. Tunapozungumza faida za kutembea na Mungu muda mrefu, sio mali nyingi unazozipata kwa sababu ya kutembea na Mungu muda mrefu. Hapana. Sio sifa nyingi unazozipata kwa sababu ya kutembea na Mungu muda mrefu. Hapana. But ni jinsi unavyoendelea kukaa mwaminifu kwa Mungu, hata kama alikuita tokea miaka mingi sana imepita nyuma. Ule uaminifu ndio kile tunachoita faida, na hiyo faida hatuipati katika maisha haya, tunaipata baada ya sisi kazi zetu kupimwa na kuonekana kwamba hazina hatia yoyote mbele za Mungu. Kwa hivyo niseme kwamba zipo faida nyingi sana za mtu kutembea na Mungu muda mrefu, lakini jambo moja tu ambalo nataka leo nikazie sana ni madhara ya kutembea na Mungu muda mrefu. Nimekaa karibu na watumishi wengi wenye lugha ya mimi nimeokoka tangu zamani, mimi ni mtumishi wa zamani, mimi Mungu aliniita zamani. Lakini jambo moja ambalo nataka ufahamu ni kwamba uzamani huo ama Mungu kutenda mambo mengi kupitia wewe, hiyo haijalalisha kwamba ndo ukosee eti kisa Mungu alikuita tokea zamani ama tokea awali. Naomba ufahamu hivi, Mungu angetamani uendelee kama alivyokuita. Biblia inasema kwamba Paulo angetaka kila mtu akae kama jinsi Mungu alivyomuita. Sasa nisome Biblia kwenye kitabu hiki cha Waamuzi. Nisome Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 na mstari wake wa 20. Biblia inasema, kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha.
Hizi ni habari za mtumishi maarufu sana ambaye aliitwa kwa ajili ya ukombozi na wokovu wa wana wa Israeli dhidi ya Wafilisti. Na Samsoni yeye alikuwa anaitwa ili kwenda kusababisha ugomvi baina ya Wafilisti pamoja na Waisraeli, ili kupitia ugomvi huo utokee wokovu katika wana wa Israeli. Na baada ya hapo Mungu alitembea sana na Samson. Mungu aliua simba kupitia mikono ya Samson. Mungu alimsaidia Samson katika mazingira mengi magumu. Samsoni alikuwa na uwezo wa kuua hata watu 100, watu 1000 na mfupa mmoja wa mnyama. Jambo hilo lilipoendelea, Samsoni akamzoea Mungu. Kinachotuua watumishi wengi ni kumzoea Mungu. Umejiona kwamba Mungu ametembea na wewe muda mrefu, Mungu ameponya wengi kupitia wewe, Mungu amesaidia wengi kupitia wewe. Inafika mahali unajikuta kwamba wewe ndo Mungu. Hasara ya kutembea na Mungu muda mrefu. Na jambo ambalo linatumiza watu wengi ni kule kumzoea Mungu. Nimesikia watu kama akina nabii mkuu, akina mchungaji Mwakipesile wanajigamba wao wameokoka tangu miaka ya 2000. Na hatuna mengi ya kusema kwa ajili ya hilo. Tatizo sio kuokoka zamani. Tatizo ni je, baada ya kuokoka zamani unaendelea na kilichokuokoa? Biblia inasema kwamba Samsoni baada ya kukatwa nywele anasema nitasimama kama zamani. Anaendelea kukumbuka nguvu zake zile za zamani na akijiaminisha ya kwamba bado Mungu yuko naye. Lakini nataka nikwambie, hakuna jambo ambalo Mungu ulichukia sana kwenye maisha yetu ya wokovu kama ukigeugeu wetu. Leo kwa Mungu, kesho kwa shetani. Na jambo moja ambalo naomba mfahamu, mtumishi wa Mungu haupimwi kwa kuwasaidia wangapi. Hapana. Utumishi wa ukweli wa Mungu ama mtumishi wa ukweli wa Mungu anapimwa kwa matunda nje na madhabahu ama nje na kanisa lake. Sasa niseme kwamba maisha yetu sisi ni maisha ambayo iwe iwavyo, hata kama umemkosea Mungu, mnajua huduma zipo na yeyote anazo, lakini ubaya ni kwamba hiyo huduma sio ndo wokovu, kipawa sio ndo wokovu, karama sio ndo wokovu. Wokovu ni jambo lingine tofauti sana. Wokovu ni kuwa na hofu ya Mungu.
Wokovu ni kuwa na hofu ya kumkosa Mungu ama ya kumkosea Mungu. Naomba ufahamu ya kwamba watumishi wengi wanapotelea kwa kujigamba na kusema wao wamewasaidia wengi. Akina mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anakuambia yeye amesaidia vibaka wengi. Na hii tufahamu, hata Freemason kuna masharti mengine ya usinywe pombe, usizini. Hata shetani mnayemjua ibilisi mbaya, kuna masharti mengine: usinywe pombe, usizini, usifanye hivi. Kwa kule kuwasaidia watu isihalalishe kwamba umekuwa mtu mwema sana. Hapana. Matunda nje na madhabahu, matunda nje na madhabahu. Lakini tatizo kinachotusumbua ni kumzoea Mungu, athara ya kutembea na Mungu muda mrefu. Mnajua kama mtu bado ananunua kagari, una kagari kako mahali kangali kapya bado umekanunua, unakuwa ni mtu ambaye unakatunza, unakafanyia service kila wakati inapohitajika. Ila kagari yako wako umekazoea, kagari yako wako umekazoea, kamekuwa na mwaka, miaka miwili, utakaona ka kawaida. Hivyo hivyo simu. Simu hii unapoinunua mara ya kwanza unakuwa ulali, unaangalia angalia. Ila simu hii ukiwa nayo mwaka, umeizoea, umeiona ya kawaida. Kadhalika mke, kadhalika mme, kadhalika mali na fedha. Kama ndo bado mwanzoni mwanzoni hivi, unajiona wa maana sana. Lakini baada ya kuzoea unaanza kuona ni ya kawaida. Naomba ufahamu hivi, kwenye huduma tunapoingia tunakuwa na hofu ya Mungu, lakini baadaye Mungu anapotuinua sisi tunaanza pia kujiinua, ambapo baadaye tunakuja kuona kwamba yale yote ya kimungu sio ya maana na tunayaona ya kawaida, yaani tunamzoea Mungu. Na kuna madhara mengi sana. Ndugu zetu wengi wameanguka kwa sababu hiyo, na hata wengine wameanguka ila hawajijui kama ndo wameanguka. Lakini kinachowasumbua ni kumzoea Mungu, athara ya kutembea na Mungu muda mrefu. Mungu atusaidie tujivike moyo wa unyenyekevu. Unajua kwenyewe kutembea na Mungu muda mrefu sio tatizo. Hasara inatokea ni pale ambapo utakuwa huna unyenyekevu kwa Mungu. Unaweza ukatembea na Mungu muda mrefu, kama tu wewe ni mnyenyekevu, kuna uwezekano ukaenda sana. Ila tatizo ni ukijivua unyenyekevu, unajivika kiburi na kujikuta wewe ni wa maana kuliko wengine. Hapo ukijikuta kwenye hilo eneo, unyenyekevu utaondoka na hatimaye utajikuta unaanza kwenda hata bila utaratibu wa Mungu mwenyewe. Hasara ipo. Na kama hasara ipo, tujue Mungu anawaangalia wanyenyekevu. Biblia inasema kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ili apate kuwakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo anayejiinua atashushwa na anayejishusha atainuliwa. Mungu atusaidie sana, kwa maana wengi tumepotelea huko, lakini tatizo ni kwamba hata hatujui kama tumepotea, kwa sababu mtu ambaye amejiinua, hata ukimwambia ndugu, mbona ni kama uko hivi, yeye atakwambia tu hapana, unanionea wivu. Unanionea wivu ni kwa sababu tu wewe hauna karama ya Roho Mtakatifu. Lakini tatizo, ameanza kutembea na Mungu sana, Mungu ametenda vingi kupitia yeye, anajikuta kila anachofanya kinatokea, anamzoea Mungu. Mimi nataka niwaambie, Musa hata pamoja na kwenda kinyume na Mungu, bado alipiga fimbo juu ya mwamba na maji yakawa yametoka.
Kwa hiyo kufanya unayoyafanya isije kuhalalisha kwamba uko pamoja na Mungu. Inaweza kama Samsoni alisema nitainuka na nitakwenda kama siku zote, lakini asijue kama Mungu amemwacha. Tuwe wanyenyekevu kwa Mungu. Tunyenyekee kwa Mungu ili tusije tukamzoea kwenye utumishi wetu. Mungu hana mjukuu, wote ni wana, na kazi ya mwana ni kumtii baba. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.